Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya ameendeleza programu ya kuzuru katika wadi za kaunti hii ili kuwezesha makundi ya kina mama na vijana. Baada ya kutembea wadi saba, wakati huu ikawa ni zamu ya kutembea wadi ya Chari, ambapo aliandaa hafla iliyohudhuriwa na mamia ya wakazi ambao walimshabikia na kumkaribisha kwa densi na nderemo. Ni wakati wa hafla hiyo ambapo walitoa cheki ya shilingi milioni 6.2 kufaidi wakazi wa wadi hiyo kupitia pesa za vikundi kwa kina mama, ambapo kila kikundi kipata shilingi 100,000. Fedha hizo pia zikifanikisha ununuzi wa matenki ya maji, hema, viti, mashine za kuoshea magari, miongoni mwa bidhaa zingine ambazo wakazi hao walizipata. Ziara hiyo ilihusisha pia football tournament kwa vijana ambapo walipata kupewa vikombe, pesa taslim na sare za kucheza. Kwenye ziara hiyo hiyo na ambayo alishirikiana kwa ukaribu tu na serikali ya gatuzi la Isiolo, makundi hayo yakiweza kupata shilingi 50,000 kutoka kwake Gavana Abdi Guyo ili kuwezesha kuanzisha mpango wa VSLA.
Kaashiin qoode miliyoon 1.6. Hema jira waan kaan dhibii jiru suleetti dachaana. Ammoo county secretary dhiyeessuu fedhe. County secretary illeen group gavana waa hennuufi jira. Kan inni beessa harka qabu. Group 10 arma kan jirtanii nini? Oh, group 20. Groupii 20 sunini sanduuq kennanii fi beessa 50,000 hekaaniif. Caqasa duub, caqasa wasanitti maduum. Beessa sun fudhatanii waa nyaatanii tataa'ina. Beessa sun waan saving and loaning jedhanii callisa xiqqoo walumirra fudhadhaa, saving tolfadhaa, loan walirra fudhadhaa, deebisaa. Bakka guyyaa gabanaan gad dhufee geri wanta qabee muchaan kun tochuu sawa.
Mumina Bonaya akitumia hafla hiyo kueleza yale ambayo amefanikiwa kufanikisha, huku pia akitoa ahadi ya miradi na mipango zaidi ikiwemo katika masuala ya usalama, umeme pamoja na netiwaki.
Tumetembea kufanya maendeleo. Nimekuja kutembea kwa sababu ward saba nishatembea. Ward ngapi? Saba nimeshatembea. Nimefanya maendeleo, nimewaelezea ile kazi nimefanya. Tumeungana na serikali yetu ya county kuja kuwaelezea ile maendeleo iko na pia kusikiza shida yao mahali iko, ndio tuweze turudi kufanya kazi ile inatakikana. Kwa hivyo hii visit yetu ni ya kupata feedback na kuwapatia watu wetu information. Mimi tu nimepitia machache kuhusu maendeleo. Vile mnajua, mimi nilikuwa na fursa ya kuwa assistant minister wa education. Sekta moja ambaye tumefocus kama tumeshirikiana na governor ni sekta ya elimu, kwa sababu tulipata elimu iko chini sana. Mambo ya infrastructure, software kama walimu, kama the other things ambayo inatakikana ndio uweze kuinua performance za mashule yetu. 2022, the number of students that you were able to take to the university, entire county, was only 46 students. 46 entire county. Today, as we speak, I can proudly report, courtesy of the efforts and the investment that we've put in, today as we speak, we are talking of 600 plus students going to the university. So that is the much we've invested in our education, representing our people in that sector, in parliament, doing the hardware and the software that is required to boost our performance. Mambo ya insecurity, nataka kusema hivi. Insecurity, the discussion and speaking.
The truth on insecurity was never done before us. This is the time we are telling it as it is, in black and white. Tunawaelezea watu bila kuficha. Na tunaambia watu, haijalishi we ni mkabila gani, haijalishi umetoka kona gani ya Isiolo County. Kama uko na makosa, tunakuambia we ni makosa umefanya, we ni mkora. Kama ni Mmeru anaiba, tunamwambia Mmeru we ndio unaiba. Kama ni Waborana wanaiba, tunawaambia nyinyi ndio mnaiba, mko na makosa. Hiyo discussion haijaifanyika mbeleni. Wanasiasa wanachocha, wanafanya nini? Wanachocha. Lakini sisi ile mkutano tunaenda yote, tunaambia watu wetu wa Isiolo, jamii zote, wale wako na makosa tunawaambia nyinyi mko na makosa. Na nafikiri gavana yetu amekuwa very vocal on that aspect. Na kuweza kurekebisha makosa lazima uambie watu nini? Ukweli. Na pia insecurity inaambatana na mambo ya administration, kwa sababu presence ya government ni muhimu. Government ikiwa absent in an area, insecurity pia inakuwa high. And I think hiyo ndio matter that I need to raise in parliament. Ukiona hii Chari ward, Chari shida yake kubwa ni insecurity, kwa sababu sehemu nyingi imeachwa bila location na sublocation. Kwa sababu there is absence of government, insecurity inakuwa nyingi because hiyo area yote ni wale watu wakora wameingia na wanaendelea kuibia watu. Kwa hivyo mimi nimeahidi watu wa Chari, nikirudi Nairobi nitaelezea Waziri Murkomen, Chari inahitaji sehemu nyingi ambaye inafaa kuwa location na sub-location, na pia watupatie sub-county. Vile vile ATPU, Anti-Stock Theft Unit ya kwanza tangu tuingie tuliweka sehemu ya mlango. Nafikiri hiyo kazi ilisaidia sana hiyo sehemu. Na watu wa Chari wanasema, nimewasikiza jana na leo, wamesema wawekewe similar anti-stock theft unit hii area yao iweze kuwasaidia. Na mimi najua tukishirikiana na gavana wetu hiyo kazi tutafanya. Kwa hivyo kama ni kuweka hiyo tutaiweka na tutashirikiana tuweze kusaidiana na national government hiyo kazi ifanyike. Nyingine ni mambo ya power connection, energy. Najua watu wengi hawajui na hawana habari. Kuna sehemu kubwa ya hii county ijawahi ona stima, ijawahi ona power, ijawahi ona connection yoyote ya energy. Hata hii sehemu tuko ya Bulesa na Chari. Bulesa town yenyewe kuna sehemu nyingi mpaka saa hii haijaingia stima. Vile vile kuna major part of this county mpaka wa leo stima haijaingia, lakini juhudi yetu, kupitia juhudi yetu kama tumeshirikiana na Mheshimiwa Saman na governor na ofisi yangu, kutoka Merti mpaka Saleti mpaka Korbesa stima imewekwa tayari na watu wanafurahia. Basa iko kujengwa, Iresaboru iko kujengwa, Malkadaka iko kujengwa.
Wakati huo huo aliwakosoa pakubwa wapinzani wao anaosema kazi yao ni kueneza tu chuki, fitina na propaganda, ilhali walilemewa na kazi.
We are doing well na tutaendelea kufanya. Vile vile mambo ya network connectivity. Vile mnajua mimi nimekaa kwa komiti ya ICT ya bunge. Hiyo komiti sijakaa tu nikizubaa pale. Kuna kazi tunafanya. Tayari tumeweka sehemu inaitwa Rumate, Oldonyiro, Longopito imeshawekwa, Gotu imewekwa, Yamicha imewekwa, Urura inawekwa, Bultobonsa imewekwa, Iresaboru tayari kuwekwa, Koma hapa itawekwa, Rapsu itawekwa na Barambasa itawekwa. Na Boji imeshawekwa. Hiyo ni kazi ama si kazi? Nafikiri sisi tunaendelea kufunza watu vile kazi inatakikana kufanywa. Kwa sababu kuna wale wameona ile kazi wamechaguliwa kufanya ni ya kufitini, ni ya kueneza chuki, ni ya kueneza propaganda, ni ya kutaka kuvunja kaunti ambayo inahudumia raia maskini. Hiyo sio kazi wamechaguliwa kufanya. Na mimi nasema hivi, kama mama county, Kama women rep wenu, mimi nasema hivi, hiyo impeachment walipanga ikirudi hata kesho, msimamo yangu ni ile ile tu, lakini hata hawana nguvu ya kufanya hiyo kazi tena, kwa sababu hata ile walifanya mbeleni ilikuwa bore, iliwaletea aibu, wakapoteza pesa, wakakosa heshima, wakakosa support, wakakosa mwelekeo, serikali kuu ikawachukia, wakaambiwa nyinyi wafitini, mnachokesha watu, ondokeni.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.